Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii Shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Watu ambao mjini hapa wanapendeza kweli kweli. Huyo ni H Baba kama mnavyomuona, mzee wa Mwanza. Na leo anakwenda kuunguruma kwenye channel yako ya kijanja kabisa in town PTV Tanzania. Jamaa anamiliki ndinga moja kali sana kama mnavyomuona, kichwani kapendeza. Jamaa yuko smart kweli kweli, ameshaini kweli kweli. Mzee wa Mwanza leo katokea chicha kweli. Tunakwenda kupiga naye story hapa siku ya leo. Bwana, kwanza picha imekaaje huko? Tunaye H Baba hapa leo kama mnavyomuona. Picha vipi? Bwana H Baba, uhali gani bro?
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Kama kawaida.
Ni jambo la kumshukuru Allah.
Naona mzee umeshaini kweli kweli, lakini nyuma yako naona kuna ndinga moja kali sana. Hongera sana bro.
Usijua si wabishi, tushazoea ndugu. Tushazoea ndugu yangu. Yes.
Baba, umekuwa ni mtu ambaye fake life, kwa nini?
Ndio maisha yangu. Mimi sina muda wa kufake life.
Upende kufake life kabisa.
Sina muda, sina muda. Yaani sina muda na sihitaji kuwa hivyo. Mimi maisha yangu yote mimi ni mtu simple. Ndio maana hata videm vyangu vya zamani vile vijinga vijinga vipumbavu ukikaa navyo eti yaani mimi najuta sana mimi zamani kutoka na H Baba. Unajua maisha yangu sasa hivi. Kwa hiyo yani yeye ana fake kwa watu wa Instagram aonekane yeye ana hela nyingi. Sisi hatufake. Mimi OG, kama hela ipo ipo, kama haipo haipo.
Yaani ukionyesha kitu ni cha kwako.
Ndugu, ni kosa. Sasa kwani shida ni nini ndugu yangu? Shida ni kwamba kila mtu anatakiwa ajue, kila mtu mpambanaji. Mimi napambana na kwa uwezo wa Allah nitaendelea kupambana, atanijalia. Na wewe Allah ukimuomba atakujalia pia, lakini usimdharau mtu, usimdharau binadamu. Ni kosa kumdharau mwanadamu mwenzio kisheria. Yes, hujui kesho yako.
Baba ni miongoni mwa watu ambao wanamiliki ndinga kali mjini hapa.
Wewe unajua juzi ulikuja tuko na ndinga nyingine, leo tuna ndinga nyingine. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ushara, yani kwa H Baba hivyo ni vitu vya kawaida sababu mimi nilijipanga tokea mapema, lakini sio ndinga zangu ni posti Instagram. Mimi siishi hivyo. Mimi ni fungu la kukosa, mimi ni maskini wa mwisho. Mimi mpambanaji. Mimi ndio wanakuambia rais wa maskini Afrika.
Wewe.
Mimi, yes.
Baba.
Mimi rais wa maskini, mimi nishajikubali na umaskini wangu kwa uwezo wa Allah. Kama nikakujalia kikubwa basi ni Allah pekee akakujalia kikubwa. Kama nimejaliwa kidogo mimi ni maskini basi niache na umaskini wangu. Hilo ndio fungu langu na Allah ndo kasababisha mimi niwe hivyo. Kama wewe ni tajiri basi mshukuru Allah na utajiri wako. Na hata nikikuomba msaada ukishindwa kunisaidia sikulaumu, ni uwezo wa Allah. Lakini ukiniomba msaada pia nikakusaidia, waambie watu nimesaidiwa na H Baba. Naongoza kusaidia watu lakini watu hawaongozi kunisaidia mimi. Lakini mimi nataka nitoe shukrani kwa Diamond Platnumz, ameweza kunisaidia, ananishika mkono na mambo mengi yanaenda. Ndio maana unakuta siku hizi kila ukinipigia simu kwamba niko Mbezi, niko Mbezi, niko Mbezi. Mwisho wa siku nitakukaribisha njoo.
Mjengo wako.
Sijui, ndio itafahamika. Siku zote unaambiwa mjinga kwenda.
Kwenye kurudi sasa.
Kurudi ndio washuhuri. Kwa hiyo mimi kwa uwezo wa Allah na uwezo wa Diamond Platnumz Simba, kwanza nimshukuru Mama Dangote, Uncle Shamte na washukuru sana Don Fumbwe, Ricardo Momo, wakina Idi Santos, yani kile kikosi yani ni hatari. Beka Mipango yani da, yani safi sana. Yani mimi napenda watu ambao wanakushika mkono, wanakusupport, wanapenda kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi namshukuru sana na nashukuru Wasafi Bet kwa kunishika mkono leo H Baba niko hapa. Namshukuru Babu Tale.
Tale Tale.
Tale Tale, namshukuru sana Babu Tale, thanks sana my brother. Namshukuru sana Saidi Fella, Mkubwa Fella, thanks sana my brother. Namshukuru sana Sallam SK, ni timu kubwa jamani, thanks sana my brother zangu, mmesababisha H Baba nipo, naendelea kuwepo. Kwa uwezo wenu na kunisaidia H Baba, mimi natoa shukrani. Asishukuru kafiri, mimi nashukuru. Sio mtu labda haupo sehemu ndio unaanza kusema asanteni, no, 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 no. Mimi nashukuru hapa hapa kwa kile ambacho mnanisaidia kila siku. Mimi nasema inshallah Allah awazidishie mtakachokipata mimi na mtakachokipata nyinyi, basi tutazidi kusaidizana ndugu zangu inshallah.
Sasa hivi mnatambiana mambo ya range tu sasa hivi.
Yani Bongo kuna ushamba mkubwa sana. Kwa nikwambie kitu, umeona hivi gari vya kufunua Fuatilia historia. H Baba ndo master hivyo vigari.
Funua vile.
Open roof H Baba ndo kaishi navyo sana. Mimi na Jeep la kufunua na hiyo Benz ya kufunua, nilikuwa na Mr. S ya kufunua. Lakini leo wasanii wamekimbilia kwenye gari za kufunua, wamekimbilia kwenye Range. Yani kama vile zamani walikuwa ni washamba, yani hawajui. Sasa kama hujui, sio wengine tumesha advance. Yani tunaangalia mbali. Wewe unajua mimi kizazi changu kingi sana kiko US. US ndio kizazi changu sana kipo kule, sababu karne za wazee wetu kule miaka hiyo kwenye utumwa, Wasukuma wengi walipelekwa sana Marekani. Ndio maana ukiniangalia kwa mbali hivi, ukinizoom kama P Diddy hivi, ukinizoom hivi kama Kanye West, yani nakuja hivi, yani nakuja P Diddy hivi, Kanye West hivi, ukaa kidogo kama 50 Cent, ukaa kidogo kama H Baba, yani wewe unachohisi ndio H Baba jinsi alivyo. Kwa kizazi chetu kile.
Ya mwezi wa Mwanza.
Kizazi chetu kile. Unenena lensu kuma gete gete.
Sawa.
Dhuluma ni kitu kibaya sana ndugu yangu.
Kati ya wewe
PTV, dhuluma ni mbaya sana ndugu yangu. Mimi nakwambia kabisa dhuluma ni kitu kibaya. Na uzuri wa Nyadundo kasoma dini anajua. Uzuri wa Nyadundo babake ni shehe tena mkubwa, mimi namheshimu yule mzee, nampenda sana yule mzee, namheshimu sana. Wanajua dhuluma ni kitu kibaya sana. Nataka nimwambie mzee wangu, mimi sikupewa chochote na mwanao. Narudia, sikupewa chochote na mwanao. Kuna watu wanatafsiri vibaya. Attitude ya H Baba kaimba kapewa, hata show tu sijawahi kupewa. Show tu, yani chuki zimeanzia baada ya wimbo kufanya vizuri. Show zangu zenyewe zikazuiliwa, kila kitu kwa tena kinazuiliwa. Yani mipango yote inazuiliwa. Tatizo nini? Kuimba tu huo wimbo. Kwani nimeanza kuimba huo wimbo? Basi toa Afropop kama hiyo.
Wakati unapigiwa simu kuahidiwa kwamba kuna mtonyo kiasi gani?
Mimi sijawahi kupigiwa simu na mtu. Mimi nilikuwa pale tumefanya kazi, hilo nishalizungumza. Sasa hivi nishachoka. Ni swala la kutekeleza tu, wanipe hela yangu. Shachoka, hiyo nitaiongea mpaka naingia kaburini, wanilipe fedha yangu ya attitude. Nilifanya kazi. Wanakuambia kelele za chura hazimtishi ng'ombe kunywa maji. Sasa kuna kelele za H Baba zinakutisha wewe kuvuka maji. Yes.
Kijana hatishiki na kelele zako za miaka yote.
Yule sio kijana, yule ni mzee. Yaani wewe unapotembea na watu wazima na wewe ni mzee. Kwa sababu kuna watu wazima anatembea nao ambao hata mimi siwezi kutembea nao. Sasa yeye ndio mzee. Mimi bado mdogo sana. Alafu mimi hizi ndevu za ukoo, mimi bado mdogo sana. Na hizi ndevu ndio wanawake wengi wanapenda. Yani ndio nikupe siri. Yani wanawake wengi wazuri wenye mionekano mizuri, achana na wale walioshindikana. Wanawake wazuri wenye mionekano mizuri wanaopenda wanaume wazuri. Hata kuuliza tu babe una ndevu? Akiona ndevu hazipo umemkosa. Sasa wengi mimi DM yangu imejaa. Kiuhalisia DM yangu mimi imejaa. Ndio msanii pekee natongozwa kuliko wasanii wote.
H Baba unasema?
Mimi nakwambia kweli, DM yangu mimi imejaa. Wengine mastaa kibao, madem kibao, ni tofauti na Tanzania, nje ya nchi kibao, fresh. Lakini mimi huwa namsikiliza mtu, nazungumza naye, akileta mahusiano tumeishia hapo hapo.
Unatongozwa sana.
Mimi ndo naongoza. Achana wale macheki bobu wale mabishuti. Mimi yo DM yangu inatongoza, watongoza ucheki bobu wako na kulamba mdomo. Watu wanaangalia kidume, yani wanaangalia huyu mtu huyu. Mimi nahangaika na mtoto hapa ili mwamba ili sasa likikaa hapa, hapa bie. Watu wanahangaika. Sema mimi ndo sipendi kutumika vibaya. Ndio msanii pekee sipendi kutumika vibaya. Sipendi kabisa. Ndio maana hata wewe mwenyewe unahangaika kujua mahusiano yangu yakoje. Sipendi kutumika vibaya. Mimi natumika kwa faida. Soon tutawatangazia kwamba kuna 1 2 3 4 5, lakini mimi napenda kuishi kwa upendo na amani. Mimi ndo DM yangu imejaa mpaka sasa hivi nakwambia, hata tukiwa tunaanza kuongea mimi na wewe hapa, nahisi messages zilizoingia ni nyingi sana mpaka sasa hivi. Lakini mimi napenda ule upendo. Watu wengine wanakuja kukushauri kuambia nini na nini. Kuna mwingine anakuja si anakupenda kwa mapenzi, no, anataka umshauri, unamshauri. Mwingine aje kupata mtoto, anakuuliza wewe umefanyaje H Baba, inakuwaje? Unamwelekeza fanya hivi, fanya hivi. Kwa DM yangu mimi imejaa vitu vingi. Mimi kama mtu anahangaika na tatizo la uzazi kuhusu mtoto anampataje, niulize tu, nitakusaidia, sababu sio wengine tunajua. Achana na wewe unavyosikia. Wewe sisi tunajua hivyo vitu. Kimila na desturi, mimi Msukuma, najua.
Najua taratibu zote.
Najua mimi hata ukienda kumuuliza Flora atakujibu kitu ambacho mimi nakwambia, ambaye ni alikuwa wife wangu, sasa hivi ana maisha yake, lakini mimi namheshimu Flora, nampenda sana na namheshimu. Nitaendelea kumheshimu sababu nimezaa naye na alikuwa mke wangu. Atakwambia, niliwahi kumwambia tunaanza na mtoto wa kike, tukamleta Tanzanite.
Yeye anacheka, haamini.
Hajaamini.
Ndio maana kwamba siku ukimhoji muulize atakwambia hicho. Alafu nikamwambia sasa hivi tunafuata zamu ya mtoto wa kike, wa kiume. Ndiye akaja Afrika. Akanambia wewe hapana hichi. Nikamwambia hapana. Sasa hata watoto wangu wa mwanzoni ilikuwa ni hivyo, nilikuwa nawapangilia hivyo. Alafu hata sasa hivi anayekuja nishajua ni nani. Kwa hiyo mimi naamini ni kwa uwezo wa Allah pekee, namshukuru Allah. Na pia kuna muda ambao unatakiwa kupunguza stress ili uweze kutengeneza jambo, kutengeneza mtoto. Kwa usiwe na hofu kwenye hilo. Njoo DM tu. Na bana tunasaidizana. Mimi sikuombi chochote kwa sababu wewe ni kidume ushashindwa, imeshindikana. Kama ni mwanamke kashindwa, imeshindikana, hata kuelekeza cha kufanya, jisaidie mwenyewe. Sababu unachokijua wewe basi wasaidie na wengine, usife na ujuzi huo.
Hii tabia ya msanii kuonekana onekana, msanii anaonekana Kariakoo, msanii anaonekana Mwenge, anagombania daladala, msanii anapaswa kuonekana onekana ama msanii anapaswa ajichimbie chimbo aandae ngoma?
Saa zingine ngoma zinapatikana kwenye daladala. Saa zingine hit song inaenda kupatikana Kariakoo. Kwa hiyo mtu anapoenda Kariakoo, mwingine anaenda ili afungue upeo. Unajua lazima upishane na watu, lazima ujibishane na watu, lazima upate maoni tofauti kichwani. Yaani lazima upate mtu ambaye kwa mfano kwenye daladala umepishana na mtu kauli hata konda za nani, ile ndio inakujenga, unapata hata wimbo labda konda msumbufu na nini, au mimi ndio kiboko yao nasumbua mpaka makonda. Kwa hiyo yani wewe lazima upate vile vitu kuhusiana na uhalisia. Kwa hiyo mimi msanii anayepanda daladala na mrespect sana, ndio maisha yetu. Hata sisi tulikuwa tunapanda daladala na siwezi kukataa kupanda daladala, napanda hata mimi sasa hivi. Na vitu vingine kama bodaboda mimi nitapanda, tunaendelea kupanda, ni vitu vya kawaida.
Neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda sana. Nawapenda sana. Soon wasubiri EPH Baba itakuwa iko tayari. EPH Baba itakuwa iko tayari. Wasanii ni wengi sana humo ndani na wataenjoy good music kutoka kwa H Baba. EP iko tayari. EP ni babu kubwa. Yani wakae hapo hapo kwenye PTV Tanzania waendelee kuenjoy na kile ambacho tutakuja nacho sisi.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah. Sasa hivi hata nikifa msiba wangu utaongezeka watu.
Ndio unajua kabisa hii shigimbi. Wakuja huyu unajua kabisa.
Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina. Sina.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.